Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Bwana, kipindi kile bwana, wakati wa usajili mlimsajili Hamdi Miloud, coach ambaye mliweza kumsajili na akafanya pre-season na team, lakini kwenda kwake Yanga mkashtuka, mkasema kwamba kuna mambo ambayo mnayamalizia, mtatupa taarifa kuhusiana ya Hamdi Miloud ambaye ni kocha wa Young Africans hivi sasa, mambo yanaendaje na mmefikia wapi? Mwajuze umma.
Umma unataka kujua bado mmeshtuka Singida? Maana mara mwisho tulitoa taarifa kwamba tumepokea kwa mshtuko kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na Yanga kinyume na utaratibu. Statement yetu ilikuwa hivyo. Kwa watu mpaka leo wamekuwa utani. Wanavyoona tupo kimya, hatusemi lolote. Hamdi anaendelea na majukumu yake pale Jangwani na nini.
Kama mnadhibitisha ile
Kwa hiyo ule mshtuko watu wanataka kujua umeishia wapi. Habari njema ni kwamba ule mshtuko umeisha. Sasa hivi tumeshatulia, tumefocus na mambo yetu. Kocha wetu David Ouma anafanya kazi nzuri, lakini mshtuko huu haujaisha tu kienyeji. Mshtuko huu umeisha baada ya kile ambacho tulikuwa tunakitaka kufanyiwa kazi. Kocha Hamdi Miloud ni kweli utaratibu wa kuondoka kwake Singida Black Stars ulikuwa kinyume na utaratibu ambao kwenye maelezo ya awali hatukueleza ni utaratibu gani, lakini kwa faida ya wapenzi na wadau wa soka niseme tu, unapoamua kupata dili sehemu nyingine, labda umepata dili ya kazi au ofa, sisi hatuzuii, awe ni mchezaji, awe ni kiongozi, awe ni kocha, kwenda sehemu yoyote ya anayohitaji, kwa sababu ni kazi, ni biashara pia iko humu ndani. Kwa tulichokitaka sisi ni utaratibu wa kuvunja mkataba. Sawa sawa, eh? Sisi katika mikataba yetu kila mtumishi mkataba wake uko very clear. Unapotaka kuvunja mkataba unatakiwa ufanye nini? Kuna gharama za kulipa za kuvunja mkataba. Huwezi kuondoka tu kama umeingia sijui wapi umetoka umeondoka zako. Kwa hiyo haikufuatwa utaratibu wa kuvunja mkataba. Kuna fedha ambayo ilitakiwa ilipwe sawa sawa, ya gharama ya kuvunja mkataba, kwa sababu tulimpa kazi ya yenye mkataba, wala haikuwa kibarua. Kwa hicho ndio tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo mambo ya kimkataba yamemalizwa kimkataba, wamerudi mezani pamoja na uongozi wake, management yake, wamelipa kiasi ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa mujibu wa mkataba wake, na baada ya hapo tumempa baraka zote. Kwa hiyo kwa sasa hatuna kesi tena na kocha Hamdi Miloud.
Fupi amewalipa.
Kwa kiufupi ametulipa, tumemalizana naye na tunamtakia kila laheri huko aendapo. Sisi tunachokitaka na tulichokilenga ni kutoa hili somo ili next time isije ikajirudia kwa mtu mwingine yoyote. Unapotaka kuondoka sehemu usipite dirishani, pita mlangoni.
Mshtuko sasa basi.
Sasa hivi mshtuko basi. Sasa hivi mambo yameshakaa bulibuli.
Lakini Masanza, kuhusiana na umezungumzia kuhusiana na hiyo issue ya kwenda Yanga kwa kocha. Kuna wachezaji ambao pia ilionekana kama mko naye kimakubaliano kutoka Young Africans, ilimaanisha Amas goalkeeper ambaye pia anafanya vizuri, alihusishwa kwamba tayari ameshasajiliwa Yanga, yuko Singida sasa hivi. Hii pia iko vipi?
Hapana.
Ukiunganisha na Soa hapa.
Na yeye na Soa.
Hapana. Unajua twende mmoja mmoja.
Soa kama yuko pale hivi kwa
Wapo kwenye karakana.
Twende mmoja mmoja. Twende mmoja mmoja.
Haya, twende kwa Amas.
Mchezaji wetu ambaye ni goalkeeper, na nadhani kazi yake mmeiona, eh? Mwamba kweli kweli. Kwanza hivi ninavyozungumza, kwanza ameshaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Nigeria, Super Eagles. Imagine kipa wa Singida Black Stars ni kipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Nigeria, ile ambayo inaendaga World Cup. Afu nyie mnaona sio habari hiyo. Yani kwenu hiyo sio story yani. Story sio kina Kitale kama ndugu yangu ale anavyoita. Utani pembeni, lakini tulitoa taarifa kuhusiana na Amas Obasogie wakati tunamtambulisha. Tulisema tumemsajili kwa makubaliano maalum na Young Africans na tukaishia hapo. Sasa yale makubaliano maalum watu wanajiuliza ni yapi? Ile ilikuwa ni neno la kodi, ile ni kodi. Na bahati mbaya zaidi wanahabari kama nyinyi ni waungwana sana, nyinyi ni weledi, hamjafanya jambo hilo. Lakini wanahabari wengi wakasema yale makubaliano maalum ni mkopo, kwamba Yanga wamemsajili alafu wakampeleka Singida, ndio maana wakasema wamemsajili kwa makubaliano maalum. Si kweli, makubaliano maalum hayakuwa hivyo. Makubaliano yetu maalum na Yanga ya kumsajili golikipa Amas Obasogie, kwanza ni watoe hofu mashabiki wa Singida, yule ni mchezaji wetu 100%, hayupo Singida Black Stars kwa mkopo. Hayo makubaliano maalum leo nataka niyafafanue kwa ufupi sana. Wakati kama mtakumbuka, wakati tunamtoa Patrick Israel Mwenda kwenda Yanga, Alitoka Singida kwenda Yanga kwa mkopo na tulitoa taarifa yake, si ndio eh? Na mnakumbuka pia Mwenda miongoni mwa usajili ambao ulitusumbua sana, vuta ni kuvute mpaka mitandaoni, vyombo vya habari, mpaka wazazi wanaingilia kati, ni sakata la Mwenda, kwa sababu tulimsajili kwa fedha nyingi na kulikuwa kuna usumbufu wa yeye kuja Singida, lakini tulishayamaliza hayo, tusirudi nyuma. Na tulivyompeleka Yanga kwa mkopo baada ya kumhitaji, lakini pia na sisi kuona tuna nafasi yake ina watu wengi kwenye timu yetu, tuliona kuna tija kwa mchezaji kwenda kuliko kukaa benchi, bora apate timu ya kwenda kucheza, tukamtoa kwa mkopo kwa ajili ya kulinda kipaji chake. Lakini Yanga wakahitaji huduma yake moja kwa moja. Sasa kipindi hicho tunaenda dirisha dogo la usajili. Tulikuwa tuna mahitaji ya kuongeza defense line huku nyuma, kuongezea nguvu hasa upande wa goalkeeping. Kulikuwa kuna kelele nyingi sana. Metacha alikuwa anafanya kazi nzuri, lakini kulikuwa na hofu kwamba vipi Metacha akipata dharura nani anakuja kukaa kama backup na vitu kama hivyo. Kwa palikuwa panaonekana hakuko strong, tukahitaji kupata goalkeeper mwenye level za juu. Tukampata Amos Obasogie. Sasa Yanga anaingiaje kwenye sakata la Amos Obasogie mpaka tunasema makubaliano maalum? Fedha ambayo ilikuwa waturudishie, ambayo tulimsajilia Israel Patrick Mwenda, kwa sababu sisi Patrick Mwenda tumemsajili kwa zaidi ya milioni 300 na hatuwezi kumuuza kwa hasara, bonge la mchezaji. Kwa hiyo tulimuuza kwa faida. Ile fedha ambayo ilikuwa itulipe sisi au iingie kwetu kwa mauzo ya Israel Patrick Mwenda, tuliibadilishia matumizi, ikaenda kusajili goalkeeper wa maana Amos Obasogie. Kwa Yanga tulicommit nao